Karibu, hii ni Ayo TV pamoja na millardayo.com. Kwenye hii video ina maeneo matatu. Eneo la kwanza tunaripoti kutokea katika kijiji cha Kikonge wilayani Iramba mkoani Singida, ambapo ndipo ulipopumzishwa mwili wa mwanafunzi Nusura Abdallah ambaye alifariki dunia wakati akiwa anapatiwa matibabu katika hospitali ya Faraja iliyopo Himo mkoani Kilimanjaro. Lakini pia tutamsikia daktari kutoka katika hospitali ya Faraja ambaye pia alizungumza kuhusiana na kifo cha mwanafunzi huyo Mei 6, 2023 kupitia kwa msemaji wa jeshi la polisi nchini, kamishna msaidizi mwandamizi wa polisi David Misime lilitoa taarifa ya kuanza kwa uchunguzi kuhusiana na kifo cha mwanafunzi huyo. Karibu, ambatana na Ayo TV pamoja na millardayo.com kwenye taarifa hii. Ni umbali wa kilomita zaidi ya 50 kutokea Singida mjini hadi katika kijiji cha Kikonge kilichopo wilayani Iramba mkoani Singida, ambapo ilinilazimu kutumia usafiri wa pikipiki. Na ripoti kutoka katika kijiji cha Kikonge kilichopo wilayani Iramba mkoani Singida, ambapo ndipo mwili wa mwanafunzi alikuwa anasoma katika chuo kikuu cha Dodoma Nusura Abdallah umepumzishwa hapa nyumbani kwake, na hii ni baada ya kufariki dunia wakati akiwa anapatiwa matibabu. Ikumbuke kwamba taarifa zilizotolewa na jeshi la polisi kupitia kwa msemaji wa jeshi la polisi David Misime ilisema kwamba mwanafunzi huyo alifariki dunia wakati akiwa anapatiwa matibabu katika hospitali ya Faraja iliyopo Himo mkoani Kilimanjaro. Sasa kulikuwa kuna taarifa nyingi ambazo zilikuwa zimesambaa kwenye mitandao ya kijamii kuhusiana na kifo cha mwanafunzi huyu, wengine wakiwa wanasema tayari mwili wake ulipumzishwa katika kijiji cha Uchira kule Kilimanjaro, wengine wakawa wanasema kwamba mwili wake bado haujapumzishwa. Sasa Ayo TV pamoja na millardayo.com tumefika hapa kwenye hiki kijiji, na hapa napozungumzia ni kwenye makazi ambako ndiko binti huyu alikopumzishwa, na inaelezwa kwamba binti huyu mwili wake ulipumzishwa Mei 4, 2023 hapa kwenye kijiji hiki, lakini bado hatujapata taarifa kamili undani kuhusiana na taarifa za kifo cha binti huyu, lakini tutaendelea kufuatilia ili kuweza kupata undani wa taarifa hizi na tutakapopata taarifa zaidi kuhusiana na tukio hili tutakuwa tunakupatia, kwa sababu kazi yetu ni habari na kuhakikisha kwamba tunakusogezea saa 24.
Mimi naitwa Selemani Sudi, naishi Kikonge, wilaya ya Iramba. Marehemu kweli sisi tumepokea masikitiko makubwa huo msiba, na marehemu kweli alikuwa ni ndugu yangu. Baada ya kupokea hizo taarifa nilikuwa safarini, mimi mwenyewe sikuwepo. Baada ya maziko, watu walivyomaliza kuzika, basi mimi ndo nilirejea baada ya siku moja kuzika, kesho yake mimi ndo nikawa nimekuja. Baada ya kuja, nafikiri nimefika kwa mzee, nimesalimiana naye, tumeweza kuongea naye kilichomsibu, hakuweza kunipa majibu. Marehemu ni ndugu yangu kwa upande wa babake. Marehemu mara ya mwisho kuonana naye takriban labda na miaka 2 nyuma, kwa sababu alikuwa ni mtu ambaye yuko kimasomo. Kwa hiyo kuonana naye ilikuwa sio rahisi sana, kila baada ya muda labda akitoka shuleni kule anakuwa anafikia nyumbani, maana babake na mamake wazazi wake wanaishi Singida mjini. Kwa hiyo sisi tunaishi kijijini huku. Maoni yangu ni kwamba tu tumepokea msiba huu kwa masikitiko makubwa, na jinsi msiba ulivyotokea mimi sikuwepo, lakini mzee yeye alipokea huo msiba. Kwa kweli tumezika, lakini chanzo chochote sisi hatujui mpaka sasa.
Kupitia kwa msemaji wa jeshi la polisi nchini, kamishna msaidizi mwandamizi wa polisi David Misime, ambayo taarifa hiyo ilitolewa Mei 6, 2023.
Tumeona mjadala kupitia mitandao ya kijamii kuhusiana na kifo cha mwanafunzi wa Chuo Kikuu cha Dodoma Bi Nusura Hassan Abdallah kilichotokea huko mkoani Kilimanjaro. Taarifa hizo zimekuwa zikihusisha kifo hicho na ajali iliyotokea jijini Dodoma Aprili 26, 2023 ambayo ilimhusisha Naibu Waziri Ofisi ya Rais TAMISEMI Afya Dr. Festo Dugange. Lakini pia taarifa hizo zinahusisha kifo hicho na kipigo kutoka kwa mpenzi wake. Jeshi la Polisi nchini lingependa kutoa taarifa au ufafanuzi kwamba baada ya Jeshi la Polisi mkoa wa Kilimanjaro kuona taarifa hizo kupitia mitandao ya kijamii na sababu zinazotolewa kwamba ndizo zilizosababisha kifo hicho, wameshaanza uchunguzi kwa watu mbalimbali hospitalini ambako kifo hicho kilitokea, lakini pia wanashirikisha ofisi ya mkemia mkuu wa serikali, ofisi ya mkurugenzi wa mashtaka yaani DPP na wadau wengine wa haki jinai. Tungependa kutoa wito kwa mtu mwingine yeyote yule mwenye taarifa zilizo za ukweli asisite kutuwakilishia au tufikishia ili kuharakisha uchunguzi. Jeshi la Polisi nchini ningependa kusisitiza kwamba mara uchunguzi utakapokamilika, taarifa itatolewa kwa umma ikibainisha sababu za kifo hicho kwa mujibu wa sheria, kanuni na taratibu za nchi.
Lakini pia amezungumza daktari anayefanya kazi katika hospitali ya Faraja iliyopo Himo mkoani Kilimanjaro, ambapo amesema wakati wanampokea Nusura Abdallah tarehe 1 ya mwezi wa 5 2023, mwili wake haukuwa na majeraha yoyote ya ajali.
Majina naitwa Dr. Peter, daktari Faraja Hospitali. Nadhani mnamo tarehe 1 mwezi wa 5 Faraja Hospitali ilipokea mgonjwa mwenye jina la Nusra Abdalla na hali yake ilikuwa ni tata kama nilivyokuwa nimeshaeleza kwenye interview za mwanzo, na alihudumiwa, lakini hatukufanikiwa, juhudi za madaktari hazikufanikiwa kuokoa maisha yake, na alipoteza maisha. Lakini kumekuwa na story nyingi na vitu kama hivyo, lakini naamini hili swala liko mikononi mwa vyombo vya ulinzi na usalama, vitakuwa vinafanya uchunguzi wake na vitakapokamilisha utaratibu vitajulisha umma. Kwa hiyo kwa sasa hospitali haiwezi kucomment kitu kingine tofauti na ambavyo tayari ilishasema mwanzo. Mgonjwa alikuja kawaida kama mgonjwa mwingine yoyote anayeumwa hospitali, alafu analetwa hospitali. Hakukuwa na PF3 aliyokuja nayo, na kwa hali aliyokuwa nayo haikuwa inahitaji PF3. PF3 inahitajika pale mgonjwa amepata ajali, amepigwa, kuna kuhisi kwa tukio ambalo sio la sahihi kwa mtu yule. Lakini kama ni mgonjwa ameumwa kama mgonjwa mwingine wa kawaida ameletwa hospitali, mara nyingi haihitaji PF3. Kuunganisha hao watu wawili kwangu mimi ni ngumu, kwa sababu sisi tulipokea mgonjwa tarehe 1 mwenye jina hilo kama nilivyosema mwanzo, Nusra Abdalla, na tulimhudumia na hakuwa na majeraha yote ya kupigwa wala ajali. Hayo mengine kwa kweli siwezi kucomment, ndio pati ya vyombo vya ulinzi na usalama. Kwa taratibu za PF3 ni tofauti kidogo. Nadhani watu wengi labda wanaelewa taratibu za PF3 kwa uchache, lakini PF3 zina taratibu zake, na mgonjwa yule kwa sababu alikuja hospitali kwa sababu za kuugua kitu tofauti na ajali, kitu tofauti na kupigwa, PF3 ni kitu ambacho huwa hakihusiki. Ni sawa na wewe unakwenda hospitali, unaumwa kichwa, unaumwa malaria, unaumwa kitu kingine chochote, hauhitaji PF3. PF3 inahitajika pale kuna utata wa tatizo la mgonjwa. Kwa mfano akija unaona kuna majeraha mengi, basi unajua yes, hapa anahitaji PF3. Huyu amesadikika amepigwa, PF3. Huyu amesadikika kuna hiki na kile, PF3. Lakini kwa hali aliyokuja nayo kwa kweli haikuwa inahitaji PF3.
Usisahau kusubscribe kwenye YouTube channel yetu kwa jina la Millard Ayo ili kuwa kwanza kupata habari zetu pindi tu tunapoziweka. Lakini pia usisahau kutufollow kwenye kurasa zetu za mitandao ya kijamii kuanzia pale kwenye Facebook, Twitter, Instagram pamoja na kwenye Facebook kwa jina moja la Millard Ayo. Usisahau kunifollow pale kwenye Instagram, natumia GodTZA_IOTV kwa ajili ya kunisogezea update pamoja na taarifa nyinginezo mbalimbali. Naitwa Godfrey Thomas Ng'omba.